Watu ni kweli watu wanauawa? Serious? Ni mmoja, wawili, watatu au zaidi. Ndugu zangu, dhambi kubwa na mbaya kuliko zote duniani ni uoga. Uoga. Sikiliza Kabuku, sikiliza kwa makini sana. Kwanza hapa hamna mbunge, hapa kuna boya. Hamna mbunge hapa. Mbunge, mnajua mbunge nyewe? Mbunge, acheni mazoea ya ajabu nyewe, tawapiga vitasa mimi. Hapa hakuna nini? Mbunge. Sikiliza. Sikiliza. Mbunge ni nini ama ni nani? Mbunge ni mtu ambaye atakuwa tayari kupigwa risasi ama kwenda jela kwa niaba ya wananchi wake. Nyie wote mlipaswa kuwa bungeni, wote nyie, lakini hatuwezi kuwa na bunge la watu milioni 64. Miongoni mwetu tunamchagua mtu mmoja ambaye anakwenda kuwakilisha mawazo yetu, mambo yetu, mitazamo yetu na masuala yanayohusu maendeleo na maisha yetu. Huyo mtu akisikia kuna mwananchi ana shida, huyo mtu anatakiwa kuacha kila kitu kuja kupigania ile shida ya mwananchi. Ndio sababu mbunge anaitwa mwakilishi wa wananchi. Sasa hao walioiba kura wakaenda bungeni ni maboya, kwa sababu boya alijui linataka kuzama ama linataka kuelea. Hawa wanawakilisha serikali. Ndio maana mnaposema mmeuawa, sijasikia hata kelele moja kutoka kwa viongozi wenu. Maana yake nyie mnatazamwa kama kuku kabisa. Hakuna adhabu kubwa kabisa ama jambo kubwa kabisa duniani ambalo linamsibu binadamu huwa ni mauti, kwa sababu mauti yanamtengeneza binadamu na ardhi hii. Kwa maana yake ni kwamba unaweza ukasamehe watu wakivunja nyumba mlango, ila huwezi kulala kama mwakilishi wa wananchi kama katika eneo lako kuna watu wanauawa. Na mkiendelea kuwa waoga, mnasubiri mikutano ya hadhara ije mtoe taarifa za kuuawa, kesho ni zamu yako, kesho ni zamu yako. Dhambi yoyote ama ubaya wowote unaofanyika mbele ya macho yako alafu ukafumba macho, kuna siku utafanyika kwa mtoto wako na wengine watafumba macho. Mzee ameongea hapa, nimemsikia. Ndugu zangu, mimi nimekuwa waziri kivuli wa mambo ya ndani kwa miaka 10 nilipokuwa mbunge wa Arusha mjini. Nafahamu sana mambo ya mauaji nchi. Watu wameuawa sana nchi. Nimegombana sana na polisi. Ni mbunge peke yake ambaye nimekwenda lock up zaidi ya mara 150. Ni mbunge peke yake ambaye nimepitia mateso mengi sana. Mwenyekiti hapa naye kapitia mateso mengi sana. Mheshimiwa Lissu naye kapitia mateso mengi sana. Huyu hapa anasema mpaka tukatoroka. Mimi 2020 nilikimbia nchi. Lakini nimekimbia nchi nikiwa na ofa ya kupewa pesa na Magufuli, kazi na Magufuli. Nimekimbia nchi nikiwa na deni kubwa, nikakimbilia Canada. Sikukimbia kwa sababu nilikuwa sina kazi, nilitakiwa nikubaliane na Magufuli, na ningekubaliana na Magufuli mimi ningekuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi Arusha mjini. Nilikataa Kuwa Blue Band kwenye shelf. Tumekaa huko na mwenyekiti akakimbia nchi, akakimbia Dubai wakati wa ukatili wa Magufuli. Mheshimiwa Lissu akakimbilia Ubelgiji, tena kwa msaada wa ubalozi wa Ujerumani. Mimi nikakamatwa Kenya, nikatetewa na taasisi za kimataifa, baadaye nikaenda kupata hifadhi ya kisiasa Canada. Tumerudi, tunaendelea kupigana vita hii, tunagombana watawala. Mimi adui yangu sio balozi wa nyumba kumi kumi, sio mbunge. Mimi nakuja hapa kumsema Samia Majaliwa, IGP, mkurugenzi wa usalama wa taifa. Sisemi hayo mambo kwa sababu mtoto wangu ametekwa. Mtoto wangu hayuko nchi, wala mke wangu. Niko hapa kusema kwa ajili yenu. Naona nchi hii wananchi bado mnakuwa waoga, mnatusimulia mnavyouawa, hatuoni maandamano ya kupinga mauaji. Watanzania msaidiweje? Mnavunja sana watu moyo. Laiti mngelijua hii kazi ni ngumu sana tunaofanya. Kuna saa unafikiria kukata tamaa kabisa. Watu ambao nchi hii wamekufa ni wengi. Kipindi cha Magufuli maiti zilikuwa zinaokotwa pembezoni mwa bahari. Watu walikuwa wanaokotwa mto Rufiji. Watu wameuawa Kibiti, Mkuranga, wapi, wengi. Maiti zinaokotwa, mnaona kwenye taarifa habari, mnaona kwenye magazeti. Badala ya kuchukia, msikie hasira, kuna mwenzako ameuawa, mnakalia kucheza mpira kwa mashabiki wa Yanga na Simba na kubeti. Nchi gani? Kwamba paka ana thamani Ulaya kuliko binadamu alivyo na thamani nchi. Hatujasikia maandamano Kabuku, hatujaona ushirika wenu. Sasa ukiona mwenzako anauawa ukafikiri wewe uko salama, kesho utauawa, kwa sababu kupiga kelele yule wa kwanza alivyouawa. Hadi unajiuliza hii nchi aliyeiloga ni nani? Watu waoga. Nimepita juu na mwenyekiti kwenye ndege sasa hivi, unaangalia Tanga ilivyo, unaangalia ardhi ya Tanga, alafu unaona wananchi wa Tanga walivyo maskini. Unaona kuna shamba zaidi ya eka milioni 5 liko wazi, alafu unaona chini kuna nyumba ya majani kwenye eneo ambalo kila kitu kinaota, matunda yote yanaota, mbaazi inaota, mahindi yanaota, maharage yanaota, nyanya zinaota, machungwa yanaota, limao linaota, pilipili zinaota, na mna bandari Tanga mjini, mna bandari Tanga mjini, mna mbuga ya Saadani, mna mapango ya Amboni, halafu nyie ni katika mkoa wenye rasilimali nyingi kuliko mkoa wote, lakini ndio mkoa wenye maskini wengi. Na CCM wanawaita Waswahili si kwa sababu ya kabila lenu, kwa sababu wanawadharau. Alafu ndio mkoa wenye mashabiki wengi kweli wa CCM. Unakuta nyumba ya mbao ya fito imeezekwa na udongo, unaona kuna bendera CCM. Huyu unamsaidiaje? Unapompeleke Mirembe. People, Tanga tuwasaidieje? Tanga tuwasaidieje? Mtoto wangu people, mtoto wangu siku moja alisikia anawatetea Panya Road wanakuuawa kabisa. Mtoto wangu, niko kwenye mtandao unaitwa Clubhouse, akasikia anatetea Panya Road wanavyouawa Dar es Salaam. Nafikiri nilikuwa naongea na waziri mmoja, na baadaye naongea kwenye mtandao na tweet, akaniambia hivi, baba, kaambia yeye,
Hongera, lakini kwa kwambia nani hiyo bana itoke ile, maana watu wanataka clean feed, watu wanataka clean feed. Watu wanataka clean feed, toa hiyo bana ya inayopita hapo chini.
fanya hii kazi polepole. Kaambia kwa nini?
Hao watoto ambao wameuawa wana wazazi?
Itoe. Maana watu wanatoa
Ndio. Wana kanisani kwao?
itoe hiyo inayopita chini, hiyo bana hiyo inayopita chini kwenye line.
Ndio. Ama misikitini kwao? Ndio. Kuna mashehe na wachungaji wanajua hizo familia? Ndio. Wana anko zao?
Hiyo animation itoe kwa sababu watu wanatoa clean feed.
Ndio. Wana nephew zao? Ndio. Wana shangazi zao? Ndio. Kama shangazi zao hawaandamani,
Yaani majina, yani itoe kabisa, isipite majina hapo.
baba zao wadogo waandamani, mashehe wao na wachungaji wao kanisani na misikitini hawasemi, unafikiri Watanzania wako tayari?
Yaani itoe kabisa hiyo animation.
Nenda polepole, ama subiri kwanza, acha hii kazi mpaka watu wapate akili. Nikamwambia mama yake, unamfundisha mtoto uoga. Akaniambia hata mimi ndo nasikia anaongea hapa, nasikia anaongea hapa. Kwa sababu unajiuliza, wale watu ambao mnaziki sana na mmefanywa maskini sana ndio wale watu ambao mnabeba bendera ya chama ambacho kimewafanya kuwa maskini. Huu mkoa una mawaziri watano, mawaziri watatu kamili na manaibu waziri, lakini ndio mkoa unaongoza kwa watu kuwa maskini. Unapita hapa barabarani Kabuku ama Mkata, nyuma yake kuna mashamba zaidi ya eka mamilioni, hayana kitu, kimeota juu. Unakuta kijana wa Kitanga anauza mayai na karanga, kwa baba yake ana shamba eka 1000. Kwamba tumekosa mipango ya kiuchumi ya kukopesha watu mikopo ya kimkakati. Naposema mikopo ya kimkakati, mikopo ya kilimo huwa ukopi Januari unalipa Februari. Kwa mfano, unataka kulima machungwa, serikali itakiwa ina sera, mikopo yote ya kilimo cha kimkakati unaanza kulipa mkopo baada ya miaka 5 toka siku uliyochukua. Na ndio hivyo mataifa yote yameinua wakulima. Ukinipa leo mimi milioni 100 nikapanda machungwa ambayo yanakuwa baada ya miaka 5, ukaniambia nianze kulipa mkopo Februari mwezi wa pili, mimi nitakufa. Chungwa halijatoka hata kuchungulia ardhi, natakiwa nianze kulipa mkopo. Lakini ukinipa mimi milioni 100 nipande machungwa alafu nianze kulipa mkopo wangu baada ya miaka 7, yale machungwa yatakuwa yamekuwa yanauzwa, nitalipa mkopo wangu bila presha. Serikali makini inatengeneza mfumo wa sera hizo. Lakini nyie watu wa Tanga mna ardhi hamlimi. People kausha damu naijua mama. Mna ardhi lakini hamlimi. Vijana wenu wako barabarani. Unapita barabarani unaona kijana anakukimbizia kuku hivi. Baba yake ana shamba eka 1000, mjomba wake ana shamba eka 2000, mahali ambako ukipanda mazao yanaota bila mbolea. Kijana wa Tanga anauza karanga. Unakuta baba mtu mzima anachonga vigoda barabarani. Ndugu zangu, hii ardhi hii wakipewa Israeli miaka 3, Israeli ina hapa Tanga panakuwa zaidi ya New York, zaidi ya New York. Alafu mmekuwa masikini na mmefanywa masikini mpaka mnafikiri umaskini umeumbwa. Mnafikiri umaskini riziki uliopangiwa na Mungu. Mungu hawezi kukuumba kwa mfano wake alafu riziki yake kwake ikawa ni umaskini. Umaskini ni mkakati wa watawala kushindwa kutawala. Tunatawaliwa na wajinga. Na nikisema CCM ni wajinga, si watukani, nataja sifa yao hadharani kwa sauti kubwa. CCM ni wajinga. Hali ni mbaya sana Tanga. Sasa sisi tumekuja leo, huu mkutano wa pili, tuna mikutano minne baadaye na mwisho tunafungia mkutano Tanga. Naomba nisichukue muda mrefu. Ni mikutano ya kimkakati ya kuwafikia Tanga kila eneo, na mwenyekiti wetu amesema tunaenda kureverse ratiba. Tukimaliza hii ziara mpaka na Arusha na Kilimanjaro, tutarudi mkoa wa Tanga kipekee. Tutacharaza hapa, mama atalegea, Majaliwa atalegea, wote tutawalegeza, tutachapa vibaya sana hapa. Sasa ndugu zangu, kwa sababu ya muda na tuna mikutano mingine Pangani miwili na baadaye mmoja umebaki.